Muthiani niletewe ile machine. Kanisa, let me say I'm moved by the way you are doing things. I'm moved. We had a function on last Sunday and we wanted to support choir for good output as far as music is concerned. And we did marvelous. Tulikuwa hapa na project ya kununua hizi screens. You did it. We got what we wanted. Baadaye wanawake nao wakawa na project pata shilingi 100,000, na waimbaji wakawa na yao, na tukapata zile hela ambazo nilikwambia. But before then, let me say kanisa kwamba the only thing that I'm happy with you is that the LCC tukisema tunanunua kitu, we usually do it that Monday. That is the only thing that my heart desires. Ngoo yakwa niyendete muno tasya silingi 10 siuwe roll pop uni i roll pop yoke. We had this project on last Sunday na Monday ilikuwa ishafika kanisani. So thank you very much. Naomba niseme hivi, nilikuwa tu naingilia katikati ili nipeane hizi hala za mziki, lakini ili zitumike kidogo tusikie the output that we were desiring. Probably kanisa got the best. Let us clap for ourselves. Hii mixer, na kabla sijasema, tulitoa 71,000, 71,000, na nikaambia waimbaji kwamba I am the CEO, kwa hivyo wahakikishe kwamba wameniletea mahesabu kwa afisi ndio niwaelekeze jambo lile lingine la kufanya. Walipokuja tulipanga kwamba tuchukue shilingi 20,000, 20,000, tupatie mwalimu wa kwaya. So nundu ni mwisema sawa, kumebaki ngapi? 51,000. 51,000 nikawaambia wachukue 4,000 waende wakiwa wanne Nairobi. Niliwaambia mimi sitaenda because Muthiani, your choir chairperson, anaelewa hizi electronics more than I can, na hakungelikuwa na haja yangu kusafiri kwenda. Kwa hivyo nikatuma Muthiani, Joel na Mwendwa. Alafu walipofika kule, nataka kwanza nishukuru wazee wa kanisa kwa sababu walipofika kule with 51 minus 4, hizo ni 47, wakapata the best plain mixer yenye ambayo tungelipata inahitaji 70, no, 80, 85,000, this one. So nikawaambia just buy the symbol that you can. Wakaniambia no pastor, no, no. Na nikawaambia nimeingia meeting, tulikuwa ngieni afisini. Nikaona Muthiani ameniita tena, akaniambia pastor, we need hii ya 85. Nikamwambia no. Muthiani, na wewe unanijua sina pesa. Baadaye nikaona bana, mbona wamenisukuma sana. Nikapigia wazee wangu simu, wazee wa kanisa, na tukawaongeza elfu 40, 40,000. Let us clap for our elders. So waimbaji, hii mixer peke yake iko na how many channels? 22. Tunaweza tumia microphones 20 na iwe imebeba na haisikii kama imebeba. Kale kako na only 4 channels, kale tulikuwa tunatumia. Kwa hivyo with the 4 microphones kamefika mwisho. Now together with that tukaongezea, siufungue ndani. Hizi ni microphones. Na nimewaambia moja ni kama nitaweka Biblia, lakini mliko akaniambia nikienda nayo kwa barabara nitaonekana mshamba kwa sababu inajulikana ni ya microphones. Lakini si inakaa poa. Tukanunua these mix za microphones, 4 of them. At a cost of each is going at a 3,000, 12,000. This is the best that we can. Ukilinganisha hii na hii, this is the best. So kanisa, nilikuwa nataka tuiombee, alafu Muthiani, ukifanya hizo mahesabu zote utapata kwamba tutabaki na like 5,000 na tukatengeneza rack. Hizi zitakuwa screen there na bolts kiasi kwamba hata ukifanya nini si kama hii. Si mnaona kanisa? So let us clap for this church. Clap for yourself. Naomba wachungaji mje hapa, we dedicate this machine, then Muthiani ataiunganisha mara moja. Wazee kujeni, kujeni, you did me good. The balances, the few balances that tumekuwa nazo, we've managed to had this choir 40,000. Kanisa, let me also say, so tuko na chadhe weekend. Tuko na chadhe weekend. Si vyombo ni hizi. Ya, sitaandika barua. Sasa niandikie nani na inapaswa kuja kwangu? Sasa nitaandika aje? Hivyo mninyoe vile huwa nimejipaka sabuni. Kama nimejipaka ama huwa najipaka sabuni vibaya, mninyoe kipara. Waimbaji, sijui niwaambie aje, but Muthiani najua aliongea nanyi. Welcome very much. And I will dearly support you. Mundu mwe nolomanya kana one no unukwenda outethi. So welcome very much and I will be happy. Naomba tushike tu hizi. Nowadays we are going on, inaitwa online. We are live. That is why you can see Tom there. Hatujapata inaitwa camera, but we are working it out. So Mchungaji Diana.
Tuombeni pamoja. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, mioyo yetu imejawa na shukrani, tumejawa na sifa uweponi mwako katika jina la Yesu. Tunapotizama matendo yako yalivyo makuu, yalivyo ya kushangaza Bwana, mioyo yetu inavunjika uweponi mwako kusema, e Bwana, e Bwana, pokea sifa mahali pako patakatifu katika jina la Yesu. Tumesimama uweponi mwako Bwana kuleta sifa zetu ni kwa ajili ya vyombo vilivyoko mbele yetu Bwana. Tulitoa fedha kwa sababu ulitubarikia. Na Mwenyezi Mungu, waimbaji wamenunua vyombo na ziko mbele zako na mbele ya kanisa lako katika jina la Yesu. Tunazibarikisha uweponi mwako Bwana, ili zinapoanza kutumika sasa zikakuletee sifa, zikakuletee utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kama mwimbaji alivyosema Bwana, isikuwe ni sisi tuonekane, bali kupitia kwa hizi vyombo Bwana, sauti yako ikafika kwa mataifa. Kupitia kwa hizi vyombo Bwana wa majeshi, ibada yetu ikafika uweponi mwako katika jina la Yesu. Kupitia kwa hizi vyombo Mwenyezi Mungu, mataifa, watu wengi wakaitwa kwa wokovu, ni kwa sababu hiyo ndio kusudi kuu ambayo ilitufanya tuingie katika wokovu, mfalme wa ajabu. Kwa basi Bwana, ninaziweka wakfu katika jina la Yesu. Zinapoanza kutumika sasa, zitwalie sifa na utukufu.
Kupitia kwa hizi vyombo. Zitakase Bwana, ninazitenganisha na zingine na mahali zilikotoka kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana wa majeshi, ninatamka kwamba ni kwa ajili ya ibada, kwa ajili ama katika kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu wewe ni mkuu. Tukuka Bwana na ukapokee sifa.